Mambo ni mazito kwelikweli. Leo ni mtanange mzito baina ya Marumo FC dhidi ya Young Africans. Kama ambavyo unafahamu, siku zote huwezi kutakiwa mema na kila mtu, na hivyo ndivyo ilivyo kwa Young Africans ambao siku ya leo wana mchezo muhimu kabisa na Marumo FC ya nchini Afrika Kusini. Ni mchezo muhimu sana, kwani ndio unaamua Young Africans kuendelea mbele ama safari yao iishie hapo, ikiwa taifa zima likiwakilishwa na timu pekee ambayo ni Young Africans. Mategemeo ilikuwa kuona Watanzania wote wanaungana kuipa nguvu Yanga, lakini mambo yapo tofauti kabisa. Kuna kundi la watu wameleta usimba na uyanga, lakini kundi lingine linatumia data za kimichezo kwamba Marumo FC hawana historia ya kufanya vibaya wakiwa kiwanja chao cha nyumbani, na timu kubwa zenye uwezo kuliko Yanga zimepokea kichapo zikiwa nyumbani kwa Marumo FC. Na Yanga wasijisahau kwa ushindi wa bao 2, wakumbuke ambacho kiliwakuta wekundu wa Msimbazi, ambapo walikuwa na mtaji wa goli 2 za ugenini na nyumbani wakaongeza goli 1, lakini wakatolewa. Hivyo Young Africans inawapasa kuwa makini sana siku ya leo. Ni maoni mbalimbali kutoka katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akizungumza la kwake. Wengine wanabashiri ya kwamba Young Africans hawatoki siku ya leo pale. Marumo FC watafanya kila liwezekanalo ili waweze kushinda mchezo wao, kwani kwenye ligi yao wao wako nafasi za mwishoni kabisa, na hivyo mchezo pekee wanaotegemea ni huu Young Africans na wenyewe. Kwa maana hiyo, kwa namna yoyote ile watakaza kuhakikisha kwamba wanabaki na ushindi. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinakwenda kutokea siku ya leo? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section.